Kama uliata Toboa Siri hii hapa tukirewind.
Yes sir. Lazima na lazima tuirudie au vipi?
Yes, alafu tupatie brother mwelekeo.
Human lazima.
Habari yako?
Nzuri.
Hapa ni Radio Jambo. Nimepata ujumbe wako kwa SMS wa Toboa Siri.
Ni Mbuzi na Lion.
Ehe, ndi hapa hapa.
Sawa, mimi niko na hii story.
Tuambie hii story tusikie sasa.
Najua niko na bibi wawili.
Uko na bibi wawili. Kweli umebarikiwa hapo.
Hiyo pipi ya kwanza
Eh.
hatakingi ni niende nilale kwa hiyo pipi wa pili.
Kuanzia siku gani?
Kuanzia tarehe 2.
Hii mwaka.
Hii mwaka hii tarehe hii mwezi wa Januari hii.
Na wewe umeenda ukalala huko?
Yaani nilikuwa ninalala huko.
Eh.
Lakini ameniambia ati ukilala huko
Eh.
pia atatoka nje.
Atatoka nje ataenda kuanika nje.
Anaenda nje kulala na mtu mwingine.
Na kwani ajui uko na bibi wa pili?
Anajua huwa anaongea, lakini sasa ni kama hataki, anataka nifukuze hiyo pili, sasa anataka apaki peke yake.
Huyu wa pili ulimuoa lini kwani?
Huyo pili.
Eh.
Huyo pili ilikuwa hii mwaka nilipita hii mwezi wa 5.
Kwa hivyo bado ni manyanga manyanga hivi.
Bado atapata mtoto.
Ako na miaka ngapi huyu bibi wa pili?
Ako na 22 years.
22.
22.
Na huyu bibi wa kwanza huyu anataka ufukuze huyu wa 22 ako na ngapi?
Huyo ako na 26.
26. Na wewe ukienda kwa huyu bibi wa 22 anakutreat kuliko huyu wa 26.
Huyo wa pili. Huyo pili anani kama chakula amefanyia mzuri sana, hata kwanza kwa ile usiku ni mzuri sana.
Anakutenda vizuri kabisa eh?
Ananipatia ile sehemu nataka.
Na huyu wa kwanza ni kiburi ako nayo ama ajui kukupatia vile unataka?
Huyo kwanza anasumbua sana, tunapishana tu, ananisumbua na face.
Na huwezi muacha? Huwezi muacha?
Kumwacha ni ngumu.
Kwa nini ni ngumu?
Unajua tulitoka naye mbali sana, sasa nikikumbuka kutoka naye siwezi nikamwacha.
Na huyu mwingine huwezi basi waacha huyu mwingine vile umeambiwa uache.
Huyo wa pili. Wa pili ako sawa sana. Wote nawapenda.
Oh, yani wote wanakupeleka venye unataka.
Wote kwa ile nafasi wananipeleka sawa sana.
Na huyo wa kwanza amekuzalia watoto wangapi?
Wa kwanza ako na watoto wawili.
Na huyu wa pili mbona hakuzalii?
Huyo pili sasa ndio nilikuwa najipanga kwanza, ndio sitaki watoto wengi sana, nilikuwa nafasi kwanza.
Ndio bibi wa kwanza amejua akakukataza hiyo mchezo ya kuenda kulala huko.
Sasa amenipimia mayo nikienda huko. Anataka ni usiku, unajua mimi natembeanga sasa usiku, natoka masaa saa 6. Nikifungua nyumba yangu nione nini nani mwenye ako ndani.
Alafu wewe unachomoka kidogo unaenda kwa huyo wa pili.
Kwani wanaishi tu compound moja?
Compound moja sasa nimefence, yani huku ni kama distance tu, sio mbali sana.
Kwa hivyo kuanzia tarehe 2 mpaka saa hii hujaenda kwa bibi wa pili.
Waziri wa Afya Peter Mulu anarai umma kuwa na uvumilivu kuhusiana na hatua zitakazo.
Nikilala huko kama nimekaa huko na ninakula chakula, anapika simu.
Oh. Na mimi nakuuliza hujaenda huko kuanzia tarehe 2 ama ulienda?
Sijaenda.
Kwa hivyo hujui nani anatembea hiyo area saa hii.
Sasa hiyo unajua kwanza, unajua pili hiyo. Sio mtu mwenye anaendaenda nje, sio mtu mwenye yeye amenifasi sana.
Oh, sasa huyu bibi yako wa kwanza ndio unaona nikaa ako na kichwa anaweza enda kupigwa kuni nje.
Huyo nilimwona mara ya kwanza nilimkalia ngumu sana na muolea fulako.
Oh, na sasa hii mshahara yako inaendanga kwa nyumba gani, ya kwanza ama ya pili?
Unajua na pala kitu yote ni kama kununua nyama na nunue kwa nusu nusu huko na pala kitu yote.
Lakini hii Januari sasa mshahara itaenda wapi sana sana?
Hiyo pili ndio alipata mshahara, alikuwa anakula mshahara wangu mzuri sana. Sasa kwa kwanza ndio anaona mbaya.
Okay. So unataka hii siri itoboke ama wewe unataka aje?
Ndio mnataka mnisaidie hapo.
Ule bibi yako wa pili anajua umekatazwa kukuja kwake.
Ile nilimwambia nilikuwa na yeye kwa nyumba ni usiku saa 2 nikikula ukali.
Ah. Ah.
Nikamwelezea story ya bibi wangu wa kwanza.
Eh.
Yeye akasema hii haiwezekani.
Eh.
Kama ni hivyo anaweza enda ama aenda aniache mtoto.
Eh. Pia yeye anataka kuacha.
Lakini kama ninalala huko mara mbili tatu,
Oh, ule bibi wa kwanza.
anaweza enda akaniachia watoto.
Na huyu wa pili akasema aje vile ulimwambia?
Pia akasema hiyo akienda hakuna shida.
Yeye ata maintain, yeye atakulinda vizuri.
Rejea sasa yeye ananichua kama mtoto, yaani yeye ananipenda sana, nikifika tu yeye mlango ananihaki nini, hiyo kile kwanza hakuna kiburi sana.
Wanakupiga munju, yani mgongo inakandwa.
Hiyo ndio napendea hapo sana.
Anakushika hata huyu wa pili amechanuka chanuka kidogo, kuvaa mavazi yake iko sawa.
Sasa yule kitu wa kwanza
Mm.
kuvaa hadi ninashinda kuvaa. Mimi namwambia avae, anavaa tu za vijana, yaani anataka hata sasa kutembea naye imekuwa ngumu.
Ah, kwa hivyo hata kutembea na huyo wa kwanza unasikia aibu juu amevaa tu hivi hivi.
Sasa mambo iko lakini anataka avae hivi, hata sasa ni aibu sana. Sasa mimi namwambia heri ya pili.
Ojo huyo wa pili mkienda mahali anavaa kama bibi ya mtu.
Hiyo hapo sawa kabisa, hiyo tena hataki kuniangusha.
Na wazazi wako wanasema aje kuhusu hii masaibu yako?
Sasa ameniambia ati mimi ndio kichwa sababu wala mimi ndio nimeoa.
Oh.
Oh, we ndio kichwa, ndio.
Wewe ndio kichwa.
Mimi ndio nikidecide kulala huku, mimi ndio kwanza akikwambia fanya hivi,
Eh.
usifuate wewe, fanya vile unafanya.
Haya.